Tukianza ni kwa kupigwa kalamu kwa Ezra Chiloba kama mkurugenzi mkuu wa halmashauri ya mawasiliano humo nchini bado kunaghubikwa na sintofahamu na ati-ati, huku uvumi ukitanda na kauli tofauti zikiibuka miongoni mwa wananchi. Hata hivyo, imebainika kuwa hatima ya Chiloba iliibuliwa tarehe 8 Agosti mwaka huu na kamati maalum ya bodi ya ukaguzi na uhakiki. Bodi hiyo katika ripoti yake inasema Chiloba pamoja na maafisa wengine walikiuka majukumu yao ya kikazi na kupendekeza kuchukuliwa hatua za kinidhamu kwa utovu wa nidhamu.
Mawasiliano nchini CA ilimtangaza Christopher Wambua kuwa kaimu mkurugenzi wa halmashauri hiyo kuchukua mahala pa aliyeshikilia wadhifa huo Ezra Chiloba. Kusimamishwa kazi kwa Chiloba kulijiri miaka 2 baada ya kuteuliwa kwake kuchukua nafasi ya Francis Wangusi aliyestaafu. Chiloba na wenzake tisa walitajwa kwenye ripoti maalum ya bodi ya ukaguzi mnamo tarehe 8 Agosti mwaka huu kuhusu mpango wa ununuzi wa nyumba za mikopo kwa wafanyikazi wa halmashauri hiyo. Kwa mujibu wa ripoti hiyo, kulikuwa na maswali kuhusu ukweli wa taarifa za uthamani wa mali zilizowasilishwa, taarifa ambazo zilimfikia mwenyekiti wa kamati kuhusu masuala ya utumishi na utawala. Kiwango cha pesa za mkopo kufikia Juni mwaka huu kilikuwa shilingi milioni 662.4. Kamati hiyo ilihoji sababu za halmashauri hiyo kutotekeleza maazimio ya bodi ya kuwa na jopo la wathamini walioidhinishwa. Kutokana na hali hiyo, ilionekana wazi kwamba kutumia wakadiriaji wa kibinafsi, mpango huo ununuzi wa nyumba ulikuwa kwenye hatari kubwa ya uthamini wa kiwango cha juu. Haya yalisababisha kusimamishwa kwa mpango huo wa nyumba kwa miezi 2 hadi mfumo halisia wa usimamizi ungeanzishwa. Ripoti hiyo ilipendekeza hatua za kinidhamu dhidi ya Ezra Chiloba na wengine tisa kutokana na madai ya matumizi mabaya ya mpango huo wa nyumba. Matokeo hayo yaliweka usimamizi wa CA kwenye darubini kwa kushindwa kuweka mwongozo wa sera kuongoza mpango huo. Ukaguzi pia ulionyesha kuwa mpango huo uliidhinishwa pasi na kuzingatia masharti ya mikataba au masharti kuhusu utoaji huduma, hali iliyofanya wengi kutolipa mikopo yao ya gharama ya shilingi milioni 28.9.